Feisal Salum hivi sasa anazungumzwa sana, Rogers Mkono.
Feisal Salum yule ni Yanga. Wewe bwana, mimi sitajua wachezaji ambao wametoka Yanga bwana.
Kwa ufurahii kama endapo sajili yake ifanikiwe ndani ya Simba?
Yaani mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Yaani mchezaji yote ambaye alopita Yanga kama sasa mtu ambaye amezaliwa akiwa ndani ya CCM. Sasa wewe kama leo yeye anakuja Baba Levo anachambua mpira, wewe utamuelewa?
Kwani wewe umuelewi?
Sasa utamuelewaje? Yaani haiwezekani Baba Levo mimi nikakaa nikamsikiliza kwa sababu hajacheza mpira na mpira hujui. Kama Rogers Mkono. Siwezi nikakaa eti nikamsikiliza Hans Rafael. Si umeelewa? Au siwezi nikakaa nikamsikiliza Dominic Salamba. Au siwezi nikakaa eti nikamsikiliza Baba Levo. Haiwezekani. Nani?
Mayele.
Wachezaji wa Yanga wa sasa hivi?
Sasa ndo katokea Yanga.
Ah, wao sasa hivi. Eh? Au wewe nitajie mchezaji wa Yanga gani ambaye anaweza kwenda kuanza Mamelodi Sundowns? Huyu Aziz Ki mwenyewe katoka hapa Sirulu. Eh, alikuwa anaanza Yanga pale. Na mpaka mechi ya mwisho amepewa captain. Kule labda wachambuzi. Wao wanasema Simba hakuna wachezaji. Si umeelewa vizuri? Atutafutie mchezaji ambaye anaweza akatoka na mjua akaja Simba akacheza. Yaani sio Faisal, yani mimi kama mimi, yani mchezaji wote ukimchukua Yanga aje Simba anauza mechi. Unajua kama mimi ukinifuatia katika interview yangu nyuma, yani hakuna mtu ambaye unaweza kumzuia japokuwa asivunje sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa sababu ukizungumzia Ali Salimu, sisi ligi yetu ina commitment ya wachezaji. Katika wachezaji 30 lazima usajili wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo kuna wachezaji 18. Sasa wewe kama kweli Ali Salimu hana uwezo, nitajie magolikipa watano bora nchi hii ambaye Ali Salimu wewe unaweza kumtoa. Yaani magolikipa watano wazawa. Si yupo eh?
Yupo anaitwa.
Sasa kwa nini asiwe na haki ya kuchezea Simba? Si
Wanasema na watoto mwingi.
yaani utoto, yani mimi mwenyewe hadi leo ukiniuliza kituo bora cha utangazaji, mimi nitakwambia ni Clouds FM.
Magolikipa wa Simba makosa yao yanajirudia.
Mimi kama mimi ukinioje, nitakwambia ni nini? Ni Clouds FM, yani entertainment ni Clouds FM. Hakuna redio yoyote ambayo inaweza akapata Clouds. Si umeelewa tokeo walivyoanza mpaka leo na bado anazidi kupiga hatua. Kwa hiyo mchambuzi kuongea ni haki yake kwa sababu anataka kulisha habari, lakini anitajia magolikipa watano bora wazawa. Je, Ali Salimu hafai kuchezea Simba?
Unahisi wachambuzi wa Tanzania wanakosea heshima wachezaji wa Simba?
Sasa wewe ni mawazo yake. Mimi sitaki kusema eti anamvunjia heshima. Kwa sababu hata yeye katika hiyo kazi yake kuna vitu anawekewa limiti vya kuzungumza. Si umeelewa? Kuna vitu anawekewa limiti vya kutangaza. Si umeelewa vizuri? Lakini kwa sababu kwanza wachambuzi wengi hawajacheza mpira. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana sisi kila siku tunapiga kelele. Si umeelewa vizuri? Haiwezekani eti wewe ukawa una elimu hata kusoma alifati ya ujui unataka kuswalisha watu. Si umeelewa vizuri? Haiwezekani eti wewe hujaenda VETA unataka upewe gari uende Kongo. Lazima uende VETA upate cheti cha serikali ndio upewe gari uende. Lakini ukiangalia wachambuzi wengi wamefeli azi huku. Sawa, kwa sababu wachambuzi wengi ukiangalia hawajapita UDOM, hawajapita Mzumbe, hawajapita Mlimani, hawajapita Muhimbili. Ukiangalia wengi ni vyuo hivi vya kulipia. Si umeelewa vizuri eh? Vya miaka miwili miwili. Sio chuo cha serikali. Si wewe kama unabisha, hawa si wachambuzi wote hawa. Nitajie mchambuzi gani ambaye amepita Mlimani? Nani unayemjua alopita Mlimani?
Roja, kwani chuo cha Mlimani pekee ndio inatoa kozi ya maskofu?
Yaani hujanielewa. Yaani wachambuzi wengi wameingia fani sio ya kwao. Yaani yule alichokisomea na anachokifanya vitu vili tofauti. Na ndio maana watu wanasema kama wewe ni famasia, wewe unatakiwa urudi na nini? Na famasia. Na ndio maana mwana FA alivyokuja, alivyoona wachambuzi wengi ni vilaza kichwani, ni vichwa mpira, yeye akaamua kuleta nini? Kuleta kozi ya nini?
Ya uchambuzi.
Ya uchambuzi. Na wanaochambua kina nani? Ni watu ambao wamecheza mpira. Hivi leo hii ukimsikiza Amri Kiemba, ukimsikiza Jemedari Saidi, si ndio? Ukimsikiliza kama jana Umudi. Jana alikuwepo jana katika Azamu anachambua pale. Yaani ukimwona kabisa huyu kacheza mpira kwa sababu anachambua kitu ambacho kipo. Sasa wewe unanichambulia mtu ambaye katoka Mara huko. Kwanza ukiangalia sana sio Mtanzania. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu kama yule Hans Rafael, yule kama ukimwangalia sana yule sio Mtanzania kwa sababu yule katoka Mara huko. Si umeelewa vizuri? Kaingia tu Bukoba, yule kaingia tu. Umeelewa? Mpira yenyewe hajui. Hata ukimpa danadana 100 hawezi kupiga. Sasa unasemaje yani huyo mchambuzi?
Kama mna chuki sana na Hans Raphael, mashabiki wa Simba.
Sisi hatuna chuki na mtu. Ila sisi tunachokitaji sisi, ulichokisomea ndio kitu ukifanye, utafanya kwa uweledi. Yaani wewe kama umecheza mpira, unatakiwa uzungumzie mpira. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana sisi mashabiki, umeona sisi kituoje? Sisi tunadili sana timu yetu kwa sababu sisi ndio timu ambayo tunayoipe. Na ndio maana Ulaya ukiangalia wanachambua mpira wakina Gary Neville, wakina Michael Carrick, wakina Owen, wakina Paul Scholes, hao wote ukiangalia wamecheza mpira na kitu anachokuambia ni kitu cha mpira. Sasa wewe imagine mtu leo hii ametoka labda huko Bukoba, kwa sababu wengi sana ukisikia wanasomea uhasibu, Ndio hao masomo yao, wanasomea ualimu. Si umeelewa vizuri? Labda wanasomea famasia, uandishi wa habari, kuripoti habari. Si haya ndio masomo ambayo wanasomea wengi wa nchi hii. Si umeelewa vizuri? Naambia wewe unasomea habari ndio mpira.
Chuoni nafundishwa kuchambua Roja.
Unachambua nini?
Chuoni wanafundishwa kuchambua.
Si umeelewa vizuri? Kinachotakiwa sheria kwanza zibadilike. Si umeelewa? Sheria zibadilike. Yaani hata serikali ikiwezekana wabadilishe sheria. Yaani katika sekta ya mpira, yaani mtu ambaye anacheza mpira anatakiwa aongoze mpira na ndio anatakiwa achambue mpira. Sasa wewe kama leo yeye anakuja Baba Levo anachambua mpira, wewe utamuelewa?
Kwani wewe umuelewi?
Sasa utamuelewaje? Yaani haiwezekani Baba Levo mimi nikakaa nikamsikiliza kwa sababu hajacheza mpira na mpira hujui. Utamuelewaje? Haya kwa mfano. Haya, Dominic Salamba akacheza mpira. Eti. Na ndio maana mimi nakwambiaje? Mimi mpaka leo redio yangu bora entertainment ni Clouds. Si umeelewa vizuri? Yani wale kuna unaona kabisa hawa jamaa wamenyooka sana. Si umeelewa vizuri? Haya, mfuatilie yule Hans Rafael, mfuatilie yule alipotoka, alipo mpaka yani mpaka amefika pale. Si umeelewa vizuri? Yule hajacheza mpira na mpira hujui. Yule hata ukimpa danadana 100 yule hawezi kupiga danadana. Sasa utamsikilizaje? Kwa hiyo yule ni haki yake yeye kuongea. Japokuwa asivunje sheria na taratibu zilizowekwa, ila ni haki yake kuongea, huwezi kumzuia. Lakini mimi kama Rogers Mkono, siwezi nikakaa eti nikamsikiza Hans Rafael. Si umeelewa? Au siwezi nikakaa nikamsikiza Dominic Salamba. Au siwezi nikakaa eti nikamsikiliza Baba Levo, haiwezekani.
Ila Jemedari Saidi unamsikiliza.
Sikacheza mpira ni kapteni. Jemedari Saidi ni kapteni, amecheza mpira. Amri Kiemba ni kapteni, amecheza mpira.
Pascal David Pascal unamsikiliza Friji Bovu.
Yupi? Siwezi kumsikiliza kwa sababu wao wote hawajacheza mpira.
Rogers Mkono yeye anawasikiliza waliocheza mpira.
Yani
Hata wewe ungekuwa kama Mwanahamisi Gaucho angekusikiliza.
ningemsikiliza hata yule Clara Luvanda yule ambaye yupo kama mwanaume mwanamke, yule akiongea mimi nitamsikiliza. Kwa hiyo anaujua mpira, anaujua maumivu ya mpira.
Kwa sababu anajua.
Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Watu sio wanasema oh Simba sio haina kikosi bora, sio haina nini. Yanga na kikosi bora.
Wewe ukiona kikosi cha Yanga Mkono.
Kaka, dada, hivi nikuulize swali. Jana Piramidi jana uliwaona? Piramidi jana uliwaona? Nitajie mchezaji gani wa Yanga ambaye anaweza kwenda kuanza Piramidi?
Mayele.
Nani?
Mayele.
Wachezaji wa Yanga wa sasa hivi?
Sasa kutoka tokea Yanga.
Wao sasa hivi. Au wewe nitajie mchezaji wa Yanga gani ambaye anaweza kwenda kuanza Mamelodi Sundowns? Huyu Aziz Ki mwenyewe katoka hapa Sirulu. Sasa alikuwa anaanza Yanga pale. Na mpaka mechi ya mwisho amepewa captain. Kule.
Wewe si ndio ingizo jipya, ingizo
Sasa anaingia kidogo kidogo kwenye
Nini?
jipya, bado ingizo jipya.
Wewe nisikilize. Yaani sisi katika mpira wetu tuna kazi kubwa sana ya kupiga. Si umeelewa vizuri? Yaani ukiangalia ile piramidi hela ambayo waliwekeza pale wenyewe wanakuambia zaidi ya bilioni 68. Zaidi bilioni 68.
Ya bilioni 60.
Yaani si umeelewa vizuri? Sasa kombe la Azam Federation ni milioni 50. Yaani akichukua ile bingwa ni milioni 50. Ligi kuu ni milioni 500. Si umeelewa vizuri? Hiyo milioni 500 tu amechukua tu peke yake tu Aziz Ki. Na ndio maana wale mpaka sasa hivi wanahangaika, sio kadi za wanachama afu 20 20. Kule ni kuwaibia watu kwa sababu ukiangalia ligi yetu na wachezaji ambao wanataka sisi tuwalete, yani hao wachambuzi ni vitu vili tofauti. Haya, sasa mimi labda tu nimwambie labda au labda wachambuzi. Wao wanasema Simba hakuna wachezaji. Si umeelewa vizuri? Atutafutie mchezaji ambaye anaweza akatoka na mjua yeye akaja Simba akacheza.
Faisal Salum hivi sasa anazungumzwa sana Rogers Mkono.
Faisal Salum yule ni Yanga. Wewe bwana, mimi sitajua wachezaji ambao wametoka Yanga bwana.
Kwa ufurahii kama endapo sajili yake ifanikiwe ndani ya Simba.
Yaani mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Yaani mchezaji yote ambaye alopita Yanga kama sasa mtu ambaye amezaliwa akiwa ndani ya CCM. Sio umeelewa vizuri? Mchezaji yote ambaye alopita Yanga kama sasa mtu ambaye amezaliwa ndani ya CCM atatoka tu kama kuna vumbi, kwa sababu unajua ule upepo wa kisiasa ule. Kama vumbi limepita na pangusa macho anatoka aenda Chadema. Lakini miezi miwili tukifika mitatu mimi narudi kule kule. Ndio wachezaji wa Yanga. Yaani mchezaji wa Yanga ukimchukua ambaye amecheza Yanga hata kama ikiwa mzuri vipi, akija Simba anauza. Yaani wewe fuatilia. Au nitajie mchezaji gani ambaye ametoka Yanga akaenda Simba akaperform?
Kwa Faisal akija atawauza.
Nani?
Faisal akija Simba.
Yaani sio Faisal, yaani mimi kama mimi, yaani mchezaji wote ukimchukua Yanga aje Simba anauza mechi. Yaani wachezaji wa Yanga wanapenda kweli timu. Yaani mchezaji akipita Yanga kama sasa mtu ambaye ametoka katika chimbuko la CCM. Yaani kama mimi sasa hivi hapa mimi kama mimi Rogers Mkono sasa hivi uniambie eti wewe Chadema. Mimi babangu mwenyewe tano. Nimetoka tano CCM yeye sasa. Sasa wafikiri mimi nitapenda chama gani?
Kwa uwe kama Gwajima.
Mimi CCM.
Gwajima
Ni haki yake.
Simuelewi huyu.
Umeelewa? Gwajima kuongea yule katoa maoni yake na anatakiwa asikilizwe. Si umeelewa vizuri? Na ndio maana yule hajashikiliwa mpaka leo. Yule ametoa maoni. Yaani Mtanzania yoyote una haki ya kutoa.
Mahoni, pasipokuwa kuvunja sheria na taratibu zilizowekwa.
Rogers Mkono, tutoke kwenye siasa Mkono, turejee huku huku tulipokuzoea. Tunaelekea sasa katika dirisha kubwa la usajili, namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako cha Simba, mwalimu anahitaji namba 10 ya kizawa iliyokuwa bora kwelikweli. Faisal Salim ndo anazungumzwa sana kwa hivi sasa, anagombaniwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia na Young Africans. Kwa jicho lako wewe, unaona Simba iboreshwe maeneo gani zaidi ili mradi muweze kuwa na kikosi kilichokuwa bora zaidi kuelekea msimu ambao unaofuata?
Sasa mimi labda nikwambie kitu kimoja dadangu. Tuongelee mpira. Sasa nataka tuongelee mpira. Tuongelee mpira, si ndio? Yaani unaposema tusajili wachezaji ambao walikuwa wazuri, sio mimi mpaka Azamu, Yanga mwenyewe, Singida, Simba Sports, sio Tabora, hao wote watakiwa waingie sokoni. Si umeelewa vizuri? Wewe utakujua kama sisi bado. Kwani Yanga mpaka anataka aingie 16 bora, anatakiwa apate goli ngapi? Na MCaje? Goli moja. Kapata. Wachezaji ndio wale wale. Tena kachezea pale Benjamin Mkapa. Bora hata kidole imepelekwa Zanzibar. Yeye kapelekwa pale. Dakika ngapi? 180. Kapata goli moja.